Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tukishirikiana na maofisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni TRA wilaya ya Karatu, jana tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka huu walifanikiwa kukamata watu watano ambao walikuwa wanajifanya kama ni maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni TRA na kuweza kuwatapeli wananchi. Taarifa hizo zilianzia katika ofisi ya TRA, walitoa taarifa mara moja kituo cha polisi. Kwa kushirikiana tuliweza kuwakamata watu hao watano kwa ajili ya mahojiano. Watu hao waliotambulika kwa majina ya Fredi Malaki Akio, huyu ni ana miaka 34, mfanyabiashara mkazi wa Karakata Airport Dar es Salaam. Lakini pia tuna Francis Kitareti Mwita ana miaka 42, naye ni mfanyabiashara Ukonga Dar es Salaam. Fidelis Joseph Hema, huyu ana miaka 27, ni dalali na mkazi wa Msumi Mbezi Dar es Salaam, na Selina Fortunatus Kasimba, huyu ana miaka 43, mfanyabiashara mkazi wa Temeke, na wa mwisho ni Fereji Amadi Mzee, huyu ana miaka 40, ni mkazi wa Tabora. Watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa, lakini watu ambao walikuwa wametapeliwa pia wanahojiwa. Baada ya upelelezi kukamilika, jalada litapelekwa ofisi ya mashtaka kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Kwa hiyo wito wangu kama jeshi la polisi, wananchi watumie ofisi za mamlaka ya mapato wakiwa na shida yoyote, na watu wasiwaendee majumbani bila utambulisho maalum na kuweza kujifanya kama ni maafisa wa TRA. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba huduma zote za kiofisi zifanyike katika ofisi za mamlaka ya mapato, na endapo watakuwa na mashaka basi watoe taarifa katika ofisi za mamlaka ya mapato au kituo chochote cha polisi kilicho karibu kama wana wasiwasi na huyo mtu anayejiita ni mfanyakazi wa TRA.
Tumepokea taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna watu wanapita mtaani wa kujitambulisha kwao ni maafisa wa TRA, lakini wale wananchi kwa kuwa wanafahamu maafisa wa TRA wa eneo la Karatu wakajaribu kuwasiliana na kuwajulisha kuna zoezi linaendelea mtaani, ambapo maafisa walijibu hakuna zoezi lolote linaendelea mtaani. Wananchi wakaendelea kuuliza, mbona kuna watu huko wanajitambulisha kwamba ni maafisa wa TRA, mna taarifa nao? Baada ya kupokea hizo taarifa, sisi tukaamua kuzifanyia kazi. Sisi kama TRA tukaamua kuzifanyia kazi, tukawasiliana na ofisi ya kamanda wa polisi wa wilaya ili kuweza kupata msaada. Sisi pamoja na polisi tukaingia mtaani kuwasaka hao watu. Tunapenda kuwapongeza wananchi walioshiriki pamoja na jeshi la polisi kufanikisha kuwakamata watu wanaojifanya ni TRA, kwa sababu hali hii imekuwa inaendelea kwa muda mrefu, ambayo inaichafua taasisi na kuifanya taasisi ionekane ni taasisi ya kitapeli. Kwa hivyo tunasisitiza wananchi watoe ushirikiano kwa taasisi pale ambapo wanamtilia mashaka mtu yoyote ambaye anajifanya ni afisa wa TRA au afisa mwingine yoyote.
Kuna binti yangu ambaye yuko dukani alinipa taarifa kwamba kuna maafisa wa TRA wamefika hapa dukani. Nikamuuliza kwani wanasemaje? Akasema kwamba nyinyi mnafanya kazi na mashine ya EFD, lakini kutoka mashine kwa mara ya mwisho imefanya kazi tarehe 19 na baadaye haijaendelea, na ilivyoendelea ilifanya vitu vidogo, wakati nyinyi mnauza vitu vikubwa ambavyo ni tofauti na biashara yenu. Kwa hiyo mlitoa risiti chache, kwa hiyo mnaibia serikali. Kwa hiyo mnapaswa sasa, kwa sababu sisi ni maafisa wa TRA, mtalipa faini ya shilingi milioni 4.5. Nikamwambia sasa sisi tumekosea wapi? Sisi tumekosea wapi wakati tunatumia mashine na mauzo ndivyo tunavyotoa risiti? Kwa hiyo tumekosea wapi? Akasema nyinyi mnafanya maandiko chini ya kiwango.